Majuzi amejitokeza mtu anaitwa Musiba, akanishambulia kwamba Chadema na Mbowe watu hatari, na viongozi wangu kadhaa wametajwa na viongozi wa vyama vingine na taasisi nyingine. Akatoa shutuma za kipumbavu kabisa, tena akihusisha mashirika, akihusisha nchi ambazo ni washirika wetu wa kimaendeleo. Yule bwana hakusema yeye amelishwa yale maneno akaseme, na amelishwa na usalama ili kuliandaa taifa na mazingira ya kuwakamata kina Mbowe, kina Heche na wengine. Anasema tumefundisha vijana zaidi ya 400 Ujerumani namna ya kuleta vurugu nchini. Pumbavu tu. Na akaenda hata kwenye extent ya kudiriki kusema kuna kijana anaitwa Yeriko Nyerere na wengine wale. Yeriko Nyerere hajawahi kufundishwa na chama hiki wala hajawahi kuwa mtendaji wa chama hiki. Ni Mtanzania mwenye mapenzi mema na demokrasia na mwanachama wetu. Anasema wengine wengi wamefundishwa mafunzo ya kigaidi. Excuse me. Sasa hawa wanaliandaa taifa na wanaandaa katika staili za kijinga ambazo zinafanya hata mahusiano yetu na mataifa makubwa ya nje yaingie kwenye doa, yaingie kwenye mushkeli ambao sio wa lazima. Kisa chote kuua demokrasia katika taifa hili. Kwa hiyo sisi na viongozi wangu 7 tuliotakiwa tujitokeze kuonana na jeshi la polisi, tunakwenda polisi leo. Tunakwenda polisi sasa. Nitaongoza viongozi wenzangu 6. Katibu mkuu Dr. Mashinji yuko nje ya nchi kwa shughuli za kikazi tangu tamko la polisi limetolewa, kwa hiyo hataweza kushiriki na sisi siku ya leo. Lakini siku yote akirejea, hatutakataa wito wa polisi wakati wote, kwa sababu sisi sio wahalifu. Na kwa sababu sio wahalifu, hatuna sababu ya kukimbia. Japo tunajua wanapanga nini dhidi yetu, hatutaiogopa polisi, hatuta